Naam, waligani wetu wa FETY Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa tulivu, tunakutana hapa FETY Media. Lengo ni moja tu, kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu ni kwa karibu na FETY Media, lakini vivyo hakikisha umesha subscribe na kutana on notifications kwa miongoni mwa wale watu ambao wanazidi kuzipata habari moto moto kutoka huku kwetu. Lakini usiwe mchoyo ukapata habari haya moto moto, mafunzo ya hapa na pale. Licha ya kupata habari tu, pia unapata baadhi ya mafunzo, lakini vile vile unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao ukitoa ka comment bana mwenzio pale anapona kupitia mikasa yetu ambayo tumekuwa tukiiposti hapo nyuma na ambayo tutaendelea kuiposti vivyo hivyo. Kwa hiyo usisite kuacha chochote katika comment section, kwa sababu tunakutaka wewe ufanye hivi. Yaani ukisikia sehemu kubwa ambayo tunakuwa tunaisikilizia kutoka kwako, basi ni upande wa liking pamoja na ku comment kuhusiana na kitu ambacho tunakuwa tumekusogezea kwa siku hiyo maalum. Kutokana na vitu mbalimbali ambavyo tunakuwa tukikusogezea. Kuna hili kubwa ambalo limewafurahisha wengi, lakini baadhi kubwa wa watu wamezidi kuendelea kutoa maneno yao ambayo kidogo hayako sawa, na ukilinganisha ni kitu cha kijamii kinagusa moja kwa moja jamii, lakini cha jamii pia kinazidi kuwa inspired kwa vijana wengine kwamba okay, kumbe tunatakiwa tufanye hivi, kumbe mwezi huu matendo yale ambayo walikuwa wanazungumzia mema, sio ya huruma, inabidi tufanye vitu kama hivyo. Ni issue zima ya mtu mzima Diamond Platnumz. Haijaenda moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz iftar, lakini ameipa jina kama unajua ni mfanyabiashara na lebo ambayo anaimiliki au jina ambayo amesaini huko Brela ni WCB. Umeona? So hiyo ni siku itakayokuwa maalum kwa WCB lebo au WCB kwa ujumla, iftar ambayo itafanyika pale The Superdome Masaki, na tarehe ameshaandika hapo kwamba tarehe 20 yeye wao watafuturisha. I can say yeye kwa sababu haja mention kwamba ni Diamond, lakini pia inavyoonekana mkono mkubwa ni wa Diamond Platnumz. As you see, WCB ni uzao wa Diamond Platnumz. So ni kitu ambacho wengi wamempongeza, ndio kama nilivyokuambia kuna wengine ambao bado wanaendelea kumkashifu. Inatokea wapi masuala ya kukashifiana? Ni kutokana pia ndugu yetu Mwijaku, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kufuturu huku, leo yuko kwa GSM, leo yuko kwa msanii fulani, leo kaenda huko, leo kaenda kule. Lakini mwisho wa siku kaona sio mbaya, ngoja nizame DM kwa Diamond Platnumz nimwambie, nimkumbushe, kwa sababu pia Waislamu wanakuambia nikumbushana vitu kama hivyo, kwamba naye lini atapata kufuturisha, ili mradi mambo yazidi kuwa fresh kabisa. Alijibu kwamba soon nitapanga lini, then atamshtua Mwijaku apate kwenda katika iftari hiyo. Niko na mwenzangu humu ndani, kuna mengi ya kuzungumza zaidi kuliko kuyaongea, lakini kuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na ile ambalo lipo na yazidi kuwepo mpaka tarehe hiyo, ndio itakuwa ukomo wa hilo jambo ambalo linategemewa kufanyika kule The Superdome. Ndugu yangu, mambo vipi?
Sipo wa mambo ni good kabisa.
Kwema kabisa.
Kama kawa, yani tunamshukuru Mungu. Yap.
Unazungumzia kwanza huu mwezi mtukufu ambao pia umekutanika na Kwaresma.
Tunaweza tukasema kwamba ni mwezi wa kujirudi, ni mwezi wa kufanya toba, kumrudia Mungu, kuacha maasi yote ambayo tulikuwa tunayafanya, tulikuwa tunayaendekeza. Kwa tunajifungua katika pingu za ibilisi shetani ambazo alikuwa ametufunga na kuanza safari ya kumrudia Mungu kama wana wa Israeli walivyotoka katika bahari ya Shamu.
Sawa sawa. Lakini vivyo unadhani kuna vitu gani ambavyo vimepungua ukilinganisha na miezi ya juma ambayo wote tulikuwa tuko katika hali ya kawaida kama siku zote ambayo sio ya mfungo?
Kitu kilichopungua naweza nikasema kwamba maovu yamepungua. Watu wamekuwa na ile hofu ya Mungu. Watu ukiangalia Wakristo wako kwenye Kwaresima, Waislamu nao kwa imani yao wapo kwenye mfungo wao wa Ramadhani. Kwa maasi of course yamepungua. Kwa zile tuhuma za kwamba jeshi la polisi limemshikilia mtu fulani kamkatakata mtu mapanga nini, kidogo katika huu mwezi hatuoni hizo taarifa. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Katika mambo ya biashara naweza nikasema kimeasili kwa namna moja ama nyingine.
Sawa sawa, tusiguse tena kwa maana tunaweza tukakesha humu na kukesha na kukesha tusimalize tukawapa kile kitu watu ambacho wa deserve kupata muda huu. Ni kuhusiana na ndugu yetu Diamond Platnumz kutangaza, kwa sababu yeye alikuwa the first one ambaye aliposti katika akaunti yake kwamba kutakuwa na iftari ya Wasafi. Kuna lipi la kuzungumza baada ya yeye kujaribu kuja na hiyo iftari kwa ajili ya kufuturisha? As you know, kufuturisha pia katika dini ya Kiislamu anakuambia ni nzuri sana na inaongeza sawabu kwa mtu ambaye atafanya kitu hicho hapo.
Kwa mtu kama Diamond Platnumz kufanya tarehe hiyo 20, pengine unadhani imekakaaje vile vile?
Ni jambo la heri, ni jambo jema ambalo wameamua na ni Platnumz kufuturisha, ni jambo la kijamii kabisa. Lakini kwa mtu kama mtu angekuwa mtu wa kawaida tungesema ni jambo la heri, lakini sasa kwa mtu mkubwa kama Platnumz, msanii mkubwa katika hii nchi, kuna mengi yatasemwa juu ya hili tukio lake ambalo anaenda kulifanya. Ukiangalia pale kutakuwa na pande mbili ambazo kwa mashabiki wa mziki wapo katika matabaka mawili, ambao tabaka la kwanza wanamwendea Platnumz na tabaka la pili ipo kwa Alikiba ambao kama mpinzani wake hivi. Kwa katika tabaka la pili la Alikiba kwa watakuwa willing sana kwenda kujumuika katika hili tukio, kwa sababu tayari washaweka yale matabaka kwamba
Lakini pia imeonekana mazingira pia ambayo yamefanyika ni mazingira ambayo watu wengi pia wamekuja kuyabeza. Kwa nini aende akafuturishie Masaki, which is kuna watu ambao watakuwa hawana huo uwezo wa kusema kutoka sehemu fulani kwenda moja kwa moja Superdome Masaki, na ni eneo ambalo mtu akishasikia Masaki anaweza akafikiri pengine hiyo iftari pengine ni masuala ya kiingilio au vitu gani. Unadhani kwa nini aliamua kwenda kufanya kule? Na kuna watu wanakwambia anafanya show off kama mimi najiweza, that's why anaenda kukodi ukumbi Masaki kwa ajili ya kufuturisha watu. Lakini vile watu wamemshauri pia, kuna sehemu nyingi za watoto yatima wasiojiweza, kuna watu ambao wako mitaani wanazagazaga hawana, wanakwambia homeless, hawana makazi. Sasa hao je, kuna uwezo gani wa kuwafikia mradi na wao wapate kucelebrate huu mwezi mtukufu vizuri, kama walikuwa hawana hakika wa futari wapate kupata. Diamond Platnumz maamuzi moja kwa moja. I don't know ni Diamond Platnumz au timu yake yote ndio ikaamua ikafanyike huko the Superdome Masaki.
ukiweka pembeni juu ya swala hili la kufuturisha, bado Platnumz analinda hadhi yake kama msanii mkubwa.
Hajataka afate dini nataka nini?
Yep, bado yupo kwenye usanii sana, yani bado hajajitoa katika usanii na kuwa mtu sasa, maana mbele ya maandiko ya Mungu yanasema kwamba binadamu wote tupo sawa, lakini bado yeye anajiweka katika tabaka lake kwa sababu nani kama shughuli ililenga kuwasaidia watu wote ambao ni Waislamu ambao wapo kwenye mfungo kwamba wapate chakula cha pamoja jioni, basi angeweka nani sehemu ambapo kidogo inafikika kwa mtu yoyote na kwa kipato chochote, lakini bado amepeleka Masaki. Unaweza ukaona kwamba bado analinda hadhi yake kwamba sio mtu wa kuonekana.
Au pengine pia kuna wageni wake ambao ashawa target kwamba hao ndio watakuwa official pale watakao sogea pande hizo.
Kuwepo kwa Platnumz katika eneo fulani, jua kuna timu bado ipo kwa ajili yake. Ni kama tu msafara wa rais, anapokuwepo rais, bendera yake, timu yake yote inamfuata. Kwa hiyo hatutegemei kumuona Platnumz tu katika hilo tukio, bado tutaona timu yake na watu wengi ambao amewaananilia, amewashirikisha katika hili tukio.
Pengine kwa la kumalizia, nadhani Mwijaku amekuwa na nguvu kiasi gani kumfanya Diamond Platnumz afanye kitu kama hiki? Maana wengi tumeona baada ya Mwijaku kuzungumza naye, mwisho wa siku tunaona anakuja kukifanya. Nadhani Mwijaku pengine pia naye ilikuwa ni plani zake kwamba nasubiri subiri kwanza, ikishafika kwenye tarehe 20 huko basi na mimi nianze kufuturisha kama anavyofuturisha wengine.
Mwijaku ameplay part yake, amesema, lakini siwezi kusema kwamba Mwijaku ndo kamfanya Platnumz andae ili zoezi, lakini comments za watu juu ya usemi wa Mwijaku, watu wamepokeaje ule ujumbe. Kwa hiyo zile comments ndo zimempa feeling na nili Platnumz kufanya hili zoezi kwamba kweli hili zoezi lipo kimaadili na lipo katika masuala ya kidini. Kwa ameamua kufanya vile kupitia comments zilizotolewa juu ya tamko la Mwijaku.
Asante, nikushukuru sana.
Aisee, shukrani sana.